Naomba kwa nafasi hii Reverend Amos aweze kufika, aweze kutufungulia nafasi hii kwa neno la maombi.
Katika jina la Yesu Kristo tunakupa utukufu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema kubwa ambayo Bwana umetujalia kuiona asubuhi ya baraka namna hii. Asante kwa sababu ya shughuli hii ambayo Baba tumefika hapa leo kumsindikiza dada yetu. Baba, tunakupa utukufu kwa sababu mambo haya yalipotokea tulikuita Bwana, na hata wakati Baba uzito ulipokuwepo ulikuwa Mungu, na leo hii tumeona Baba jambo hili limefanikiwa, tunakupa utukufu wote. Asante kwa sababu ya safari ya wapendwa waliotoka karibu na mbali, na Baba wa neema wakaweza kufika hapa kwa ajili ya kumpa kwa heri mwenda zake. Ninaomba Baba wa rehema kwenye ibada hii ujitwalie utukufu, kila jambo litakalofanyika hapa lifanyike kwa ajili ya kukupa sifa Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mwanzo mzuri, katikati na hata mwisho ambao utakuwa na ushindi mkubwa, ya kwamba Roho wa neema atatawala hapa, Roho wa faraja zote ambaye ndiye Roho Mtakatifu ambaye Yesu ulituachia akaweze kutawala kila jambo litakalofanyika hapa. Nasimama kinyume na kila mipango ya shetani kwa jina la Yesu. Hila zote za adui hazina nafasi kwenye kikao hiki. Kikao hiki ni cha Mungu na watoto wake. Na hivyo Baba, tunakuamini kwamba kila jambo litaenda sawasawa na kama vile ambavyo mbingu Baba imekusudia kila jambo litendeke. Hivyo Baba, msaidie kiongozi wa ibada, msaidie MC wa shughuli ya leo, na hata mtumishi wako anapokuwa akilinena neno lako Baba wa rehema, ulilituma likawaponya watu wote. Neno lako Baba likapata nafasi ndani ya moyo wa mtu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Vipindi vyote na kila jambo tumeacha kwako, tukiwa na imani kukamilisha vizuri kwa utukufu wako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Ninaomba tutasimama tuweze kumwabudu Mungu. Naomba wale watu wa praise and worship wafike hapa ili tuweze kumwabudu Mungu, kisha tuende mbele za Mungu.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu Mwokozi mtulivu, umekaa pale katika kiti chako cha enzi, unafahamu na ibada hii na watu wote waliofika, unawajua wamekuja ni kwa sababu gani. Hivyo Mungu, tuomba mkono wako uwe juu ya ibada hii, ukakutana hoja zetu, ukatusamehe sisi tulio waovu na wanadamu wamejaa uovu. Baba, leta rehema, leta kibali yako kwa watu hawa, ili kila mmoja akujue wanapoona dada yetu amepumzika. Bwana, kila mmoja apate kujihoji, nitakapopumzika nitakaaje mbele zako? Baba, uturekebishe, utujalie kuwepo pamoja, utembee pamoja nasi, uishi pamoja nasi, usifu pamoja nasi, uombe pamoja nasi. Tuomba kibali yako na neema yako itokayo mbinguni ikaleta utulivu na faraja kwa watoto wa mama huyu. Asante Mwokozi wetu, maana utahudumia jamii yote, utawahudumia wamama kwa wakubwa kwa wadogo, utawahudumia wazee kwa vijana na hata kwa watoto walio katikati yetu. Leta faraja, nguvu zako zionekane na utulivu, neema yako itutoshe. Napofungua mkutano huu, nafungua kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Mwana wa Mungu, ndio maana sisi twampa sifa. Bwana, sifa kwa moyo wako, maana wewe ni Mungu. Ameniinua toka chini, ndio maana mimi namtukuza. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa. Ameniinua Mwana wa Mungu, ndio maana mimi namuheshimu. Ametenda huyu Yesu, ndio maana mimi nampa. Amekubariki Mwana wa Mungu, ndio maana wewe wamuheshimu. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa. Ndio maana mimi nampa. Ndio maana mimi nampa. Ndio maana wewe nampa. Ndio maana wewe nampa. Ndio maana sisi nampa. Nampa sifa.
Na pia mfariji wa karibu. Haleluya! Cheza kwa Mungu.
Kwa waimbaji hawa,
Naitwa Mchungaji Amos Wambua na hudumu na kanisa la Pefa hapa Entarara. Mungu awabariki.
naomba kwa niaba ya mareverend wasimame. Reverend wote wasimame. Naona King'ori ndio ametoka mbali. King'ori, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia jina langu, naitwa King'ori, natoka maeneo ya juu kule mpakani kule Rongai. Na namshukuru Mungu kwa kufika. Mungu awabariki.
Makofi kwa watumishi. Kuna mwingine nimemficha huko vichochoroni. Askofu naona kama hawapo. Askofu ni mmoja tu atasimama. Wapi wakina mama wachungaji? Maana wasiseme mkiniona kule msinitenge. Naomba wake wachungaji wasimame. Aha. Huyo ndio Mrs. King'ori. Huyo alikuwa anaongea, na yule amesimama pale ndio Mrs. Cheruiyot. Amen. Simbarikiwe. Huyo naye aongoza ninaitwa Reverend Cheruiyot. Kwa upande mwingine ni familia kwa Kashero, maana nimeoa kwa Kashero. Amen. Kwa hivyo msiogope, mimi ni shemeji yenu, mimi ni ndugu yenu na ninawapenda katika Bwana. Amen. Kwa hivyo ninakaribisha kwa
Tuvae tushinde, tuvae tuzishinde vita vyetu wala bali vita vyetu wala bali tuvae tushinde, tuvae tuzishinde. Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Goliati alikuwa mtu mwenye jeshi kubwa. Goliati alikuwa mtu mwenye jeshi kubwa. Alipigana vita na Goliati. Daudi hakuogopa ukubwa wa Goliati. Daudi hakuogopa ukubwa wa Goliati. Alimpiga Goliati mpaka kufa. Alimpiga Goliati mpaka kufa.
Vita vyetu wala bali vita vyetu shinde.
Tuzishinde.
Tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tunaye Yesu, jemedari wa vita. Tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tunaye Yesu, jemedari wa vita. Yeye ni mshindi, hajawahi shindwa, anatuongoza tuvishinde vita. Yeye ni mshindi, hajawahi shindwa, anatuongoza tuvishinde vita. Vita vikiinuka mbele yako, pambana. Wewe ni mshindi, tena ni shujaa, songa mbele. Vita vikiinuka mbele yako, pambana. Wewe ni mshindi, tena ni shujaa, songa mbele.
Vita vyetu wala bali, vita vyetu wala bali, tuvae tushinde, tuvae tuzishinde. Vita vyetu wala bali, vita vyetu wala bali, tuvae tushinde, tuvae tuzishinde.
Amen, amen. Baba yetu na Mungu wetu, tumeleta matoleo yako katika vitu ulivyotupatia. Tumekutolea wewe Mungu wetu. Naomba sadaka hii ikakubaliki mbele zako na kuwa na harufu nzuri. Bwana, na kusudi la sadaka hii ikakutukuze wewe. Wacha watu wako wakaponywe, wakafunguliwe kupitia matoleo haya. Ukatende jambo jipya juu ya maisha ya watoto wako. Kila mkono ulionyooshwa Bwana ukabariki. Kwa Yesu Kristo, amen. Basi usikae. Usikae napomuita King'ori aje aombe kwa sababu ya neno la Mungu.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema hii kwamba tupo chini ya mbingu na sasa tunairuhusu na kuipa nafasi mbingu itunenee. Na maeneo mengi tumepitishwa na majeraha mengi na mioyo yetu imeumia. Tulipo tunakuhitaji. Ile neema ya wakati wa msiba, ile neema Paulo aliyoiona, aliyosema ya kwamba farijianeni kwa maneno haya. Lugha zilipokoma akasema neno lako linafaa kutufariji. Maneno ya mwanadamu yalipokoma, hata uwepo wa wanadamu ulipokoma, neno lilikuwepo na nafasi kutufariji. Ndipo sababu nalipisha sasa, namuombea mtumishi wa Mungu kwamba akawe na mafuta ya kufikia mioyo walioinama akawainue, waliohuzunika na kukata tamaa, waliouona mwisho kama uko karibu sana. Mungu wa majeshi tusaidie. Shuka kwa ajili ya wakati huu. Unahitaji ufunuo wa aina yake, unahitaji ujumbe wa aina yake. Mbingu ikashuke itunenee. Mpakwa mafuta anaposimama, Naomba Mungu simama pamoja na yeye, ufunuo wa wakati ukatufae kwa jina la Yesu, amen.
Watu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima ya Mungu, kwa heshima ya mwenda zake, familia, ni wakati wangu wa kuzungumza maneno mafupi ya kuweza kumsindikiza mama yetu, maana amefikia mahali ambapo ametukusanya, na ningesema tu pole kwa kutoa rambirambi, kwa sababu amepigana vita, ana umri wako wa kutosha, ana zaidi ya miaka 70 huyu mama, ameacha wanawake na wanaume. Mashamba ambayo tunakanyaga ni mali yake, ameachia watu. Kitu nataka niongee, na nimeongea mahali pengine, watu siku hizi wanahitaji kuonekana wamesoma sana. Watu wamesoma lakini bado hawajasoma. Tunaishi nyakati ambapo teknoloji iko juu. Watu mpaka sasa hivi unaweza kuwa mahali pengine na uko hapa. Kwa hivyo kama watu wako na teknolojia, Mungu ndio ako na zaidi. Kwa sababu unaona mtu anabadilishwa kutoka ulimwengu huu na kuna ulimwengu mwingine anaenda. Kwa hiyo nataka niseme kuna kitu inaitwa alama, legacy, alama. Kwa nini watu wananunua gari na baada ya kununua gari unaambiwa you have to, lazima upate kukatia bima. Bima ni insurance. Gari ni nzuri na ni ya gharama, lakini lazima uwe na bima. Kwa hivyo wakati Adam alipopewa utajiri wote duniani, akakosa bima ya maisha, akakosa maisha ya milele. Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu amefanya dhambi atakufa. Na insurance, tunapochukua kukata insurance ya gari au ya moto ama ya nini, maana yake inakusaidia wakati umepata shida. Mungu anasuluhisha mambo yote. Tunaweza tukaona ya kwamba Yesu alikuja ili tupate njia ya kumrudia Mungu, tukate surety ya maisha yetu. Maisha ni mafupi. Hii kitabu inaitwa Biblia, inazungumza na watu wa vizazi mbalimbali. Kizazi cha kwanza ya dunia ilikuwa ni Adam, babu yetu Adam, mtu wa kwanza aliyetoka kwa udongo, ambaye kila kitu ni yake, title za ulimwengu wote ni yake, vitu vya baharini ni vya kwake, miti anajua kwa majina, kila kitu ilikuwa yake, wanyama wa kondeni ni wa mali yake, kila kitu alikuwa ni Adam. Adam maana yake aliyetolewa kwa udongo, tajiri kuliko tunavyofikiri watu wengine kuwa matajiri. Nataka niongee neno moja. Ni vizuri ukiwa hapa nikuulize swali. Je, umekata bima ya maisha yako? Kuna makampuni nyingi ya kukata bima. Watu wanakata bima kwa sababu ukikata bima wakati umeenda shida, unaenda kuclaim, unasema gari yangu iliibiwa, nilipata moto, ninalipa pati gani katika bima? First class, second class na hiyo nyingine. Kwa hivyo kuokoka maana yake umekata life, yani insurance ya maisha yako. Na watu wengi hawajui. Naona tu makanisa yanajaa kama maduka ya sukari. Makanisa yanakaa kila kizazi kuna makanisa, kila kizazi kina makanisa, watu wanakuja wanaenda, watu hawajui. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nataka niongee sura ya 3, sitapata muda wa kuzungumza maneno yale. Yameandikwa hivi: Mungu akamweka Adam katika shamba. Baada ya kumweka Adam, akaja adui akamtembelea Adam, akajaribu kumhubiria, akamwambia, habari mzee? Sema mzuri sana, maisha inaendeleaje? Anasema utajiri wangu hauna mwisho, hauonekani kwa macho, hata nikiangalia upande huu mpaka kule. Kaambia, lakini huyu mke wako naona kama ni mrembo sana, anaitwa Mama Malkia wa urembo. Shetani anaenda kwa mama, anamwambia mama, huyu mzee amechelewa chelewa kuja nyumbani, anaangalia sana, shughulika sana na wanyama, Anashughulika sana kuangalia mbuga. Mbea wewe mama, wewe mzuri sana. Hivi wewe unakumbuka hii katikati ya shamba yenu kuna ule mti mzuri sana inaitwa mti wa mema ujuzi. Ukila hii utakuwa naruka namna hii. Ukila hii mti maisha yako itaongezeka. Ukila hii utakuwa na maarifa. Mama akamwangalia akamwangalia akasema ni kweli, ni kweli. Hebu onja. Akaonja. Akapelekea na mzee. Mzee naye akala, akaona ni mtamu. Ghafla macho ya kiroho yakafunguka, wakaona hawana nguo. Hawana nguo, wako bure. Kwa hivyo nataka leo niongee nini maana ya roho zao zinakalishwa mahali, wangoje siku ya kiyama, wapewe mwili wa utukufu, wafufuliwe na kufikwa mwili wa utukufu. Wakishavikwa pale, wanasimama mbele ya Mungu wakiwa na miili yao, waweze kuhukumiwa sawasawa na matendo yaliyoandikwa katika maisha yao. Kwa hivyo kumbe mwenye dhambi akifa hivyo hivyo, mtu aliyeokoka akifa hivyo hivyo, kila mtu anaondoka ulimwengu, maana ni agano la Mungu. Kwa hivyo nataka niseme hivi, hebu tuangalie nzuri kama hewa nzuri ya miti. Nyuki wanakuja wanapumzika hapo juu, ndege wa angani wanakuja wanatua pale, na kwa sababu hii anapenda kutunza mazingira. Ama sio kweli? Je, unatunza roho yako namna gani kwa Mungu? Unaonaje roho yako ni kitu gani umeweka? Umetunza kitu gani? Umeotesha miti ya kisasa ama mbegu ya tumbaku na bangi ama pombe, ama kuna visukuu vya pombe inaota tu kukikucha hapa na hapa mpakani. Tuko hapa, hapa ni kilomita 1, kilomita yaani 200 hapa mpakani. Kuna watu hapa na wako wale wazee, ile line ya pale, kuna wazee pale, mmoja mule anabeba migongo pale na mwingine pale na mwingine pale, anasema hii ibada isha haraka tukatengeneze kichwa. Wameotesha miti mibaya ndani ya roho zao. Bwana, wakati tuliomba Mungu hii mambo ya Tanzania ishe, kuna kakaratasi kapombe kengine kalikuwa hapa kametunyang'anya wazee. Wazee wanaacha wanawake kwa ajili ya pombe. Leo Loitoktok, tulipokuwa pale Loitoktok, kuna kijana moja, familia ya Somoile imelia sana leo. Kijana mdogo hana miaka 40, ameangukia mtaro, shauri ya ulevi, akaishia. Sasa familia imepoteza kijana mdogo, amebaki mama mjane na watoto na ndugu, shauri ya mti fulani inaitwa ulevi. Ulevi ni mti mbaya sana, ngoa wala uruwi ndo su tana ngai ndo tupa hiyo ulevi, itakupeleka wapi? Wewe tuna miaka 40 mpaka hii unaingia tu kutengeneza hapa na hujawahi shiba. Umekosa kununua shamba kwa sababu ya ulevi. Umekosa kujenga nyumba shauri ya ulevi. Umekosa kujenga nyumba shauri ya wake za watu. Wewe unajengea wanawake manyumba, umeshindwa kujenga kwako. Sasa wewe mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako. Wazee nyinyi ni matajiri sana. Ukienda Mombasa kuna kadogo, ukienda Kibwezi kuna mwingine, kwa maana kuna mahindi. Ukienda Loitoktok kuna kengine kachungwa. Ule mama ambaye ulioana nayo miaka 40 iliyopita 50, hana meno, hatamaniki, imejikunja kunja, imekaa vibaya vibaya, lakini viko vingine vichungwa vingine vinakuja, I love you daddy, sweet daddy, hello, I love you. Sasa unamalizia hela porini, lakini siku ile unalala, legacy utakayoacha ni gani? Wale wanawake wa kando hawakusaidii. Yule atakusaidia ni huyu mama watoto, anasimama anasema, huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu, nampenda sana, nilifunga miaka 150 ndoa yake, tulipata watoto 7. Hawatataja magari ulionunua, hawatataja digrii uliosoma, hawatataja mashamba uliopata. Anasema huyu ndio wangu. Oh Mungu, kwa heri mpendwa, tutaonana tena katika ulimwengu mwingine. Huyo lakini ile kachungwa atakuja kulia. Alikuwa na haja na pesa yako bwana. Umemnunulia shamba, unashindwa la kufanya. Umemnunulia gari. Watu wanapelekwa hapa university kusoma. Wazee wananunulia mabinti. Siku hizi watoto hawasomi, ni kukaa na wazee wapate pesa. Tengeneza mti. Tengeneza roho yako, we panda mti. Panda Yesu. Yeye ni mti wa uzima. Yesu ni mti. Akiingia ndani ya roho ya mtu, Hewa safi ya utakatifu inapatikana. Yakiingia ndani ya mtu anakuonyesha maono mazuri. Yesu akiingia ndani ya roho yako anakukumbusha, anakukumbusha. Kila mwaka walimu waliomaliza kazi wana miaka 60, nasikia anaandikiwa, ehe, ujue ya kwamba pay slip yako inasema sasa unakwenda kuretire. Unakwenda kuretire. Mwalimu, una miaka ngapi? Nimebakisha miaka 2 niende retire. Sasa hana nyumba. Ana retire hana gari. Ana retire hajaotesha miti. Ana retire hana chochote. Sasa mwalimu ana wasiwasi. Akija nyumbani baada ya miaka 2 anashikwa na kashoko, ka stress kidogo, ka ugonjwa mwingine anaitwa sijui nini. Mzee anaenda polepole. Kwisha. Weka alama, weka alama. Sema amen. Mimi nilikuwa nimeokoka nikiwa kijana. Nikaweka alama ya kupenda Yesu. Na unavyoona hivyo, na bila na bado nahubiri. Si bado nahubiri. Dini yangu wakasema, umefanya kazi ya askofu miaka 20. Sasa utaendelea. Nikamwambia hata kama sitaendelea kuwa askofu wa majimbo, sitaendelea kuwa askofu wa Mungu. Sinaendelea kuhubiri. Kwani retirement iko kwa wanadamu? Si katiba ni ya wanadamu. Na Mungu si ndiye ana katiba kamili. Wanadamu wanatengeneza katiba. Wanatengeneza hutaruka mpaka huu. Na Mungu akisema utaruka, miaka ya watu iko na Mungu. Serikali ya Kenya inataka watu kazi miaka 56, miaka 60 waende nyumbani, wafukuze watu. Ndio wanafukuzwa, machifu wanafukuzwa, lakini kuwa rais haufukuzwi. Ukitaka cheo cha rais mpaka hata ukiwa na miaka 100 unaweza sema mimi nasimama kuwa rais. Ukiwa lawyer, ukiwa na miaka 70, 90 bado wewe kama Kaminwa unang'ang'ana. Mzee wa jadi unang'ang'ana huko na 98 unang'ang'ana mahakamani unang'ang'ana, maana hakuna retirement kwa mtu kama huyu. Kwa serikalini ipo, lakini kwa Mungu iko. Kwa hiyo hata leo mimi sina retirement. Ama ninayo? Unaona siwezi kuingiza injili. Unaona kwamba siwezi kuhubiri injili. Dini ikiniambia mzee, tumekuchoka wewe bana. Ulitufanyia kazi miaka 50 iliyopita, umekuwa askofu miaka 20, umekuwa mchungaji wa kanisa miaka 30, sasa akapumzika. Napumzika wapi? Na Mungu hajanipa retire, bado na miguu ya kutembea. Ama namna gani? Leo nakuhubiria, tengeneza maisha yako. Kuna kifo ya aina tatu. Kuna kifo hii tunayojua. Kuna ile ingine ya roho ambayo mtu alale salama, na ile kazi ambayo watoto wake aliacha aachie mikononi mwa Mungu, na watoto watakuwa salama. Mungu alinde hii familia, Mungu akuze hii familia ya Mama Lucy, aibariki. Steven abarikiwe, wale wasichana wabarikiwe, waingie kanisani bila kukosea. Huyu mama pamoja na uzee alimjua Mungu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya neema kubwa umemleta mama yetu ambaye Warenga, umemleta Christina, unampenda sana, ulimpa maisha ya kuishi, aliishi na wazazi wake, aliwahi kuitwa mama watoto mpaka akaitwa shosho, ana mashosho mpaka ana vitukuu wengine. Mungu mbariki familia yake hii, waendelee kuwa na amani na waombea faraja. Leo hii si siku ya kuomboleza, ni siku ya kushangilia na kusema asante Mungu kwa miaka yote uliyompa. Nimeomba baraka za Mungu Baba, baraka za Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ikae kwa familia na kwa mkutano. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Ni wakati MC anaenda kuchukua nafasi kwa kuchukua nafasi nyingine. Baadaye tutafanya maombi ya baada ya hapo tukienda makaburini.
Kwa ajili ya picha za familia. Na kama kuna ile ambayo ilikuwa imeandikwa na sijapata, tupate. Kuna chache ziko hapa. Kuna chache ziko hapa. Okay, tukiendelea, naomba tu tujiandae kabisa kwa ajili ya kipindi ya picha. Watoto wake wajiandae. Itakuwa picha ya kwanza.
Ng'ethe anakuja, kuna mmoja anakuja. Sawa, wajukuu waletwe. Wajukuu waletwe. Okay, sawa. Wajukuu, wajukuu. Wajukuu wote tafadhali waletwe. Haya, hii ikienda ni son in laws. Son in laws tafadhali. Karibuni. Son in laws. Okay, daughters in laws. Daughters in laws. Karibuni. Okay. Picha za wajomba na shangazi. Wajomba na shangazi. Wajomba wote na shangazi. Wajomba na shangazi, eh? Wajomba na shangazi. Shangazi yuko? Shosho tata si yuko? Mlete shosho tata pole pole kwa picha. Okay. Haya. Karibuni. Wote wanaomuita auntie. Na wengine ni wafupi. Haya. Wote wanaomuita cousin. Wote wanaomuita cousin. Wote wanaomuita cousin tafadhali.
I can never come back. Oh. It's already too late. Oh. It won't make sense. Oh. Where am I going to?
Kama ndio Alikuwa mwalimu wetu, karibu. Okay, asante.
Marehemu alipumzika akiwa na umri wa miaka 73 na 5. Ameacha watoto watano na wajukuu 14. Mungu alipeana mama yetu Christine na ndiye amempumzisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Okay, naendelea vizuri na kwa nafasi hii tuna wanenaji ambayo ni wa familia ambaye Baba Wakasi ataongea kwa niaba ya familia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote. Basi kwa nafasi hii naweza chukue muda mfupi kabisa kwa ajili ya anayelala ambaye ni dada yangu toka nitoke. Bwana asifiwe. Wengi walikuwa wanasema mimi ndiye mkubwa, lakini huyu ndiye mkubwa wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa niaba ya Bwana Steven Kasheru nasema karibuni sana na mpokee salamu zetu na rambirambi wote ambao waliojishughulisha hapa na pale, nasema Mungu awabariki. Waliojitoa kwa hali na mali, Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo nafasi hii nawashukuru kabisa, maana peke yetu hatungeweza, peke yetu hatungeenda mahali, lakini tangu jambo hili litokee, mlitushika mkono, majirani, marafiki wa karibu na mbali, mpaka tukatulia. Mungu awabariki sana. Pia nishukuru kanisa tangu jambo hili litokee, chini ya baba yetu Askofu Daktari Sipaya, hawajachoka kuja pale nyumbani kutufariji na hata kututia nguvu. Bwana wachungaji wabariki wote, mareverend wote ambao walifika pale, Mungu wetu awabariki. Pia nishukuru familia ya Baba Karanja au Kang'ethe, maana walitupa nafasi na kibali cha kufanyia maombolezo kwa boma yake. Kwa hivyo Bwana wabariki na wazidishie. Kwa hivyo tuna shukurani tele kwa wote ambao wamehusika kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru kabisa, hatuna la kuwapa, bali tuwasema Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Maana dada yetu tumelelewa pamoja tukiwa wachanga. Yeye alikuwa ni mjasiri, yeye alikuwa ni shujaa. Maana mara nyingi najua vijana wanataka kuburu au kubule wasichana. Yeye hakuwa wa mchezo, yeye ni mkono kwa mkono. Mimi na ndugu yangu Rafai alikuwa tunaekana mkono, maana alikuwa shujaa, alikuwa mjasiri. Na nashukuru Mungu, ninapomtazama naomba Mungu niige maisha yake. Yeye hakuna kitu ilimtetemesha, hakuna kitu aliogopa. Yeye alisonga mbele katika kazi zake, katika shughuli zake. Hata kifo chake akija kugonjeka, alikuwa shambani na akamenya mahindi. Jumaa hiyo, wiki hiyo ndio akagonjeka zaidi. Kwa hivyo alikuwa ni shujaa, alikuwa kazi zake anazitenda kwa mikono yake, hakujali lolote yeye, bali alipenda jamii yake. Na mmeona ni wazuri, si ni warembo? Mwaonaje? Single mother. Mpaka huyo wako huko ni ana degree. Hivyo si mtu hivi hivi. Na nashukuru kwa huo ujasiri wake. Ingawa mara nyingi tulikuwa tunagombana gombana wale watoto wakiwa wadogo. Bullying, bullying here and there. Lakini Mungu ni mwema, tulivumilia na hivyo tukalelewa hivyo mpaka tumekuwa wazee na tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya watoto, Mungu awabariki. Mungu awatie nguvu. Tuko kwa niaba yenu. Shida yoyote ile yote likitokea, mtujulishe tafadhali. Msinyamaze. Tujulisheni, tushirikiane pale tutaweza, tutawasaidia. Pale hatuwezi, kuna Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo langu ni kuwaomba muingie kanisani, wale ambao hawajaingia kanisani, mkae pale, mlishwe neno, mkue kiroho na mtafanikiwa katika mambo yote. Bwana asifiwe. La pili, mshikane na majirani. Kuna vikundi kadhalika. Kwa hivyo msikae mmejitenga, shikaneni na vikundi vya kanisa, vikundi vya majirani mnakaa na wale Maana wale ndio ndugu na dada zenu. Maana waweza kuchagua rafiki, lakini huwezi ukachagua jirani. Kwa hivyo wale mnakaa karibu na wao ndio majirani wenu. Mshughulike na mambo yao yote, wakiwa na shida, furaha, muwe pale mkisaidiana na kuendelea mbele. Maana hiyo ndio maisha inavyoendelea. Maana tulipofika hapa Loitoktok, wazazi babu yangu mwaka 1920 tulikuta watu wazuri, wakatualika huku. Wakatualika na wakatufanya kuwa jamii ya Kimasai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata mkisikia majina ya Kimasai hapa na pale msishangae. Babu aliingia huku 1920 na akazaliwa Kimasai kimila, na tukapewa mlango, sisi ni Moingo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pande moja ni Kikuyu, pande moja ni Masai. Bwana asifiwe. Maana hiyo miaka ni mingi, 1920. Hata nilikuwa najiuliza nilipopata fahamu, babu yangu nini aliona miaka hiyo 1920. Baba alikuwa wa mwaka moja wakiwa huku Loitoktok, na alikufa akiwa na miaka 8 something. Kwa hivyo nashukuru kabisa jamii ya Maa wakarimu. Tumepata shamba hili si kununua, tumegaiwa masi ni Masai. Tumerithi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnapotuona labda Kimasai inaweza ikapungua kidogo, lakini kusengenya huwezi ukanisengenya. Bwana asifiwe. Ilitokea wakati emergency, maana baba hakupewa jina ya Kimasai. Sasa wale wote hata mama yetu hapa si mnajua, wale wote ambao walikuwa na majina ya Kikuyu wakahamishwa wakapelekwa Ngong Kiserian. Sasa tukakaa tukiwa wadogo miaka 5 6, 1958. Sasa hapa najua tulikuta hawa jamaa, tukakuta Atiriri. Unajua mtoto mdogo na ile environment ya mahali pale ndio anachukua. Kuendelea Kimasai ikamezwa, tukawa Atiriri. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana mila zetu na desturi zetu ni hapa. Babu, baba, nyanya wote wako hapa chini. Kwa hivyo sisi hatujui Kikuyuni. Tunataka kuulizia. Tunasikia hadithi sijui mlikuwa mmetoka babu, sijui alitoka wapi. Hatujui. Tumezaliwa hapa, tumesomea hapa. Tumesomea kama nimesomea Kijejuado miaka ile. Na tukawa wenyewe tukafanya kazi, tumeinvest kila kitu hapa. Hatuna pengine tunaenda. Sisi ni wenyeji. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina wala wanajui pengine, najua na majina nyingi. Sijui ilitoka wapi. Wengine wanaita Samuel, baba wa kazi na kadhalika. Lakini majina yake wa kitambulisho ni Lawrence Ngayai Kasheru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki, muwe na amani, tunawapenda na muendelee na moyo huo huo. Jambo likitokea lolote, tushikane mikono, tufanye kazi ya Mungu na tutakuwa watu wa baraka, tuwe baraka kwa wengine. Na nawashukuru sana. Shukuru pia majirani wangu, chairman pale hawakutuacha, chief wamekuwa pamoja nasi, ni majirani hapa. Mungu awabariki sana wote, Mungu awabariki, Mungu awatende mema na Mungu awazidishie yote ambaye aliweka mkono kwa jambo hili kwa hali na mali. Nasema Mungu awabariki. Bwana awabariki sana. Amen.
Asante sana kwa mengi na machache hayo. Nahitaji kupata jirani ambaye ni Mama Nginyi. Yes, hayuko. Haya. Mama Shiko, karibu kwa kifupi sana tafadhali. Najua leo tuna mambo mengi. Yeah.
Bwana asifiwe. Bwana yetu apewe sifa. Tusalimiane hivi maana Mungu ni upendo. Kwa jina langu naitwa Mama Wanjiku, lakini niliyopewa na mama ni Mary Wanjiru. Na mimi sitaki kupoteza muda maana tuna mashaka ya mengine. Ila kitu cha kwanza nataka nishukuru watoto hawa wa Mama Lucy, maana akiwapata tuko wote tu nilikuwa naishi hapa kwa Kawele. Ni mama, sijasikia vita kwake, sijasikia ana kesi, sijasikia ametukana mtu. Wengine tukichotwa na roni ya Kenya Women sijasikia yeye amechotwa. Bwana asifiwe. Ni mama alitunza maisha yake sana. Ni mama ambaye aliogopa dhambi sana. Na ndio unaona huyu mama ukiangalia hata kanisa wote tumeanguka kama umeme wa asubuhi. Maana alikuwa hachanganyi watu. Unajua kuna watu wanachanganya watu.
Ni tumira kuwili, hayuko ndani na hayuko nje. Bwana asifiwe. Mimi nikisema kwa habari ya hii basi familia ya Kashero wote, hata mama wakati akipata watoto, na mimi nilitoka Taveta nikaja hapa na nililetwa na lori ya Wanjara. Naye alikuwa tu mtoto mzuri. Unajua chini ya maji mwanadamu hupita mengi. Bwana asifiwe. Niseme hii familia imekuwa karibu sana kwangu. Niseme hata kuna wakati nilikuwa na shida ya chakula, ikawa ninalala njaa na mimi ni mzazi. Unajua lazima tuguzwe na kitu kidogo mtu ameshakutendea. Mama Lucy alikuwa anatoa mahindi kwake ananiletea. Na nilikuwa mzazi wa siku moja, nilikuwa nakula getheri ambaye haina maharage na sikuona tumbo haikuuma kwa sababu si una njaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namkumbuka kwa hilo, watoto wake wameniheshimu, familia hii inaniheshimu. Kwa hiyo niseme tujifunze kukaa vizuri na majirani. Bwana asifiwe. Wale wanaona kama dunia wataishi sana. Unaweza kuniona leo nina shida nyingi, nimefifinyirika, lakini kesho yako hata wewe hujui ni gani itakaye kukuta. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, hawa watoto wameletea mama yao chakula. Yule mama sijui kama kuna siku ametoka kwa jirani kuomba chakula. Ni mwene tohoyaga irio. Bwana asifiwe. Kuna huyu mama hajatoka hata siku moja kwenda kuomba chumvi ama nini ama chochote, maana watoto nao walisimama na nani? Walisimama na mama yao. Ningeomba watoto wetu tunao, mimi ninao, mwingine anao. Jifunzeni kupatia mzazi ua lake ikiwa hai. Maana hata saa hii ungechoma nyama atakula. Ungemletea kuku wamefurahi na ile mashine inazunguka hivi naendaga Nairobi napelekwa na vijana wangu atakula. Kwa hiyo tujifunze kukaribia wazazi kwa kitu kidogo ambacho mtoto alicho nacho. Maana nimeendaenda, maana hata mimi ni wa miaka hii yangu. Unakuta mtoto kuliko akuletee chakula, afadhali akununulie jeneza. Wanasema jeneza na hashi hiyo usiongelee, na mzazi anakufa na njaa. Kama una stroke, una sukari, unakufa huna wa kukuletea dawa. Wacha niongee tu, maana si tuko hapa jamani. Kwani tutasemea wapi? Mtu angalie nyakati zote, maana hata na sisi tuligaramika na hazina yetu sasa tumezeeka, hazina yetu iko kwenu. Bwana asifiwe. Na mzazi habariki mtoto kwa sababu ya vitu vingi ama vikubwa. Kile kidogo, hata kama ni sukari nusu, amka nao kwa mzazi. Nashukuru siku nyingine, sijui ni mtoto gani wa Mama Lucy nilimkuta akiwa naye dukani. Choto kilijaa. Wakija lazima wahakikishe wameacha kila kitu kwa mama yao. Wengine ni kutwa. Sasa kama mimi nikipewa kutwa shilingi hiyo 500 nitaweza? Ningeomba watoto wa kike na wa kiume mjitoe kutuangalia, na mzazi apewe ua lake akiwa hai. Mbarikiwe.
Haya. Basi kwa niaba ya kanisa tuna Mama Kaiga. Kwa kanisa tuna Mama Kaiga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ana Njoki. Hiyo ingine nimepewa wakati nilipata mtoto, nikaitwa Mama Kaiga. Kuna hiyo niliitwa Njoki, ni mama alinipatia. Kuna hiyo niliitwa Ana, nilipatiwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nafurahia kwamba jina langu limeandikwa wapi? Nafurahia kwamba jina langu limeandikwa mbinguni. Nikiongea habari ya Mama Lucy, alikuwa mshirika katika kanisa letu na amekuwa mpaka leo. Hata wakati alikuwa amegonjeka tulikuwa tunakutana, tunaongea na yeye. Ninamuuliza Mama Lucy, ni aje hujaja kanisani? Ananiambia nataka kuja kanisani lakini miguu inaniuma ninaposimama, na tunaambiwa tusimame, tusimame. Sasa ninaona aibu kukaa wakati tunaambiwa tusimame simame. Pia vyombo vinasumbua wamama jamani. Tunataka kuongelea hii mambo ya vyombo. Wakati tunafika miaka hii akina Mama Lucy, akina Mama Wanjiku hapa na wamama wengine ambao ni wazee wameanza kukaa manyumbani. Unajua ni kwa nini? Hiyo kitu inapiga du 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 du. Vile inapiga du, Unasikia na hapa inapiga du du. Na tunapoenda kulala inaendelea kupiga katika vitanda, tunasikia du du. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu, kama mnataka kukaa na washeku katika kanisa, tupunguze sauti ya hivi vyombo tafadhali, kwa sababu utaona wamama wote kanisani wataenda kukaa manyumbani. Si kwamba wapendi kuja kanisani, ni kwa sababu wanasikia sasa, nikienda kanisani usiku nitalala nikiumwa, usiku nitalala nikisikia kwa moyo dum dum. Kama mnataka kutuponesha jamani, vijana, simwache mpige sauti ya chini, punguzeni hiyo sauti jamani, ili wamama waweze wana wazee hata kuna wazee wa baba pia, sio wamama tu. Nimesikia hata wababa wanasema nikienda kanisa usiku nasikia hivyo hivyo. Kwa hivyo tupunguze hizi sauti kanisani, tutoe hizi sauti zetu, ni kubwa. Si tuna sauti za kumsifu Mungu? Tunazo. Hebu tumsifu na sifa. Hata sasa ninaona tu hata hatuimbaji kanisani. Tunangojea, tunasikiza vyombo tu. Wamama wazee wa hivi sasa. Lakini wakati nilikuwa nimeokoka, wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa naona wamama wanaruka, wanamsifu Mungu na hakukuwako na hizi vyombo. Hata najiuliza kanisani jamani, saa ingine kwani hata Mungu anasikia vinywa zetu ama masikiza hivi? Si tupunguze jamani. Huyu mama alikuwa mzuri na ameshatolewa ushuhuda wake kwanza. Huyu mama alikuwa hana maneno mengi, hata huko kanisani alikuwa mama ametulia, mama mzuri, na tunawaita wa mama special mother. Special, si unaona na familia, hata ameshinda ile familia zetu, tuna familia wa baba na wa mama, lakini yeye amesomesha wake, na ndio maana wanaitwa special mothers, kwa sababu wameweza kusomesha watoto wao, wameweza kulea watoto wao, wamepata kuwapatia na adabu nzuri. Pengine hata watu wale tuko wawili, wazazi wawili wetu hawana adabu, lakini wa special mother wana adabu nzuri. Kwa hivyo usiwadharau wamama hawa, ni wamama wenye nguvu. Pia mama huyu amekufa akiwa shujaa, akiwa mama shujaa ambao ameacha watoto wake. Wakati nilikuwa natembea tembea tunakutana na yeye akitoka hii shambani. Si mnaona shamba iko na chakula? Ni yeye alikuwa analima. Mungu awabariki, awatende mema. Mama Lucy alikuwa mshirika mzuri wakati alikuwa na uwezo wa kuja kanisani, wakati vyombo vilikuwa havipigi dudu.
Bwana asifiwe. Haya, tunaingia nafasi nyingine ya serikali. Nafasi nyingine ya serikali, napenda kumkaribisha chief kwa hiyo nafasi. Karibu.
Aya, asante, asante sana bwana. Tazama, tazama, ishi sasa. Aya, asante, asante, asante. Hiyo tuf tuf inafanywa ni jazwe na roho saa hii nianze kunena. Asante, asante, asante kwa familia ya jirani yangu Mama Lucy, ninatoa pole zangu kwa jirani yangu. Mimi nimempoteza jirani mtulivu, jirani ambaye kama kuna mtu angekuwa anapelekwa kwa chief kila siku ni mimi. Ninasema hivyo sababu vitu mbili ndio chokozi katika maisha, ng'ombe na watoto. Nilimeacha hapa eka 2 ng'ombe ikule, lakini sababu ni watoto ni wale wale, unakuta inakuja mpaka hapa katikati ya shamba. Anakuja hapa nyumbani ananiambia, Baba Naila, Ongea na mfanyikazi ama watoto waangalie, sababu nimeotesha miti ama nimeotesha chakula, na pia wewe ndio nakuuziaga hii dhara iwa, yani kwa roho mzuri. Lakini hebu pata jirani atakupeleka kwa county commissioner. Alikuwa mama mzuri sana. Vile vile alikuwa mama wa bidii. Monday to Saturday ako hapa shambani. Sunday tu ndiye anatengea Mungu. Na imeandikwa hivyo, tufanye siku 6, ya saba tupumzike. Alikuwa anapandishwa hapa mara Mwerere, mara Mwenje, Kila siku hizi miti zote hizi amechotea, hakukuwa na maji hapa karibu, hakuna. Anakuja na maji kutoka Ndarara mpaka wapi? Mpaka hapa. So tumepoteza mtu wa muhimu sana. Ukiangalia inaitwa mazingira ama mazingara? Mimi ni Masai sana sijui. Ukiangalia mazingira inapendeza. Na kuna kitu nimesoma leo. What a man can do, a woman can do perfectly. Kwa sababu hii shamba ni ya mama, hii ni ya mwanaume. Haya, nyuma hapa ni yangu. So ametupatia changamoto kubwa ya kwamba it is very true that what a man can try, a woman can do it. Si ni sawa? Kwa hivyo ninaomba wazee wenzangu, ele tuigeni mfano wa huyu mama. Na vile vile hii ni pesa, hii miti, kwa sababu siku hizi watu wanakimbilia kimbilia kuotesha nyanya. I'm very sure Kasaine hapa next year utapata pesa ya hizi miti. Kwa hivyo acha iwe funzo ya kwamba miti tu sio kivuli, miti ni pesa. Kuna rafiki yangu mwingine anafanya kazi Nairobi, ameotesha miti zinaitwa borea. One day akaniambia mimi nataka kuomba ruhusa nikakate miti. Miti moja unauzaje? Alikuwa ananiambia miti moja anauza 25,000 na ameotesha miti 100. So there are many ways of revenue. Kuna njia mingi ya kupata kitu, ikiwemo hii ambaye wewe unaotesha tu, Mungu anaikuisha. Tafadhali leo ukitoka, mimi hapa nyumbani mahali magari imepakiwa, ukiona mahali nimeweka mbao, nimesema wacha nioteshe nikumbuke Mama Lucy, na nimeotesha miti kama hizi hizi. Kwa hivyo mimi ninaomba ukitoka hapa tafadhali, na hii hajapewa bure. Unajua watu wamezoea kitu ya bure. Chief, lete miti. Chief, wapi miti? Hapana, hii ni mfuko yake, hii ni bidii yake. Kwa hivyo ukitaka na wewe iwe vizuri hivi, gharamia. Si ni sawa? Kwani ukitaka kuwa smart si unagharamia? Ukitaka kula chakula kizuri si unagharamia? Basi tufuateni mfano ya huyu mama. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi ya kusema, ni kusema tu tunashukuru Mungu kwa huo muda ametupatia miaka. Na unajua hata mimi leo ati ndio nimejua mkubwa. Mimi nilikuwa najuanga wewe ndio. Mimi napenda sana sababu siku hizi unafanya mazoezi. Na ndaanza kukuita sababu hata mimi every morning natembea kilomita 6 7. Nimejaribu kuangalia wazee wa Kenya na wa Nairobi na wa Ngong kina Ngozo. But mimi najua those side watu wanafanya mazoezi. Nimejaribu kuangalia lifespan, inaitwaje kwa Kiswahili? Maisha ya mwanaume Mkenya na maisha ya mwanamume Mtanzania iko tofauti sana sana.
Because unakuta mzee mwenye miaka 70 anakuja hapa shambani na baskeli, anafunga mzigo kilo 20, 50, 30, anapanda. Hii exercise inatosha. Kwa hivyo ukipata muda, tafadhali, ukipata muda, uwe mama, uwe mzee, tafadhali fanya nini? Fanya mazoezi. Kwa hayo mengi, sijui kama kuna mtu wa serikali ako hapa. Hakuna. Kwa wala nijui, mimi naitwa Peter Kanai. Mimi ndio chief wa area hii, na mimi ni mzee ambaye ninamtambua Yesu katika maisha yangu. Ninashiriki katika kanisa la AIC. Kwa hivyo nafikisha hapo. Watu wa Nairobi, watu wa Ngong, sehemu hizo, Rimba, Kiserian, kwa mbalimbali wa hapa, mtakaporudi manyumbani muende na amani ya Yesu. Si mtawasalimia wale wako huko. So asanteni, Mungu wa neema awabariki.
Good. Bwana asifiwe. Najua kuna mambo mawili ambayo imejitokeza hapa juu ya miti na mazoezi. Baba Wakasi alipotoka Nairobi alikuwa anakuja na pikipiki, maana hangefika hapa. Lakini tangu alipotoka Nairobi mpaka leo anakuja hapa, anarudi, anarudi tena, anarudi mara 4 kwa siku. Amekuwa mwepesi kabisa. Hata pale nyumbani nusu kilomita alikuwa anabebwa na pikipiki, hawezi fika. Lakini leo kilomita 8 anaenda. Kwa hiyo kumbe mazoezi ni kitu nzuri sana. Tuna tribute. Kijana Sam, karibu kwa tribute yako Sam. Steve. Oh, Steve. Tribute kutoka kwa Steve. Karibu. Okay, thank you.
Tribute from Son Steve. Tribute to my loving mother. It is with deep gratitude that I say goodbye to the most loving mother in the world. Mama, you cared for me from childhood into manhood. You raised me, educated me, clothed me, and above all, loved me through every stage of my life, supporting me even when I had a family of my own. Mama, you are my source of joy, strength, and encouragement. You taught me to work for my family. You also showed me the importance of sharing with others and uplifting those around us. Your resilience and hard work are lasting legacy that will continue to guide us. I will miss you, Mama. Your care, your love, and your hospitality. You truly were one in a million. Farewell, Mama, until we meet again. I will always love you, and your presence will forever live in my heart. Asante.
Regina, Susan, and Beatrice. Today we gather to celebrate the life of a woman who gave us the greatest gift, life itself, our mother. Mom, you raised us with strength and grace despite the many challenges you faced. You are a hardworking woman, and through your actions, you taught us the true meaning of resilience, discipline, and perseverance. Even in the hardest moments, you carried our burdens as if they were your own, just so we could stand a chance at a better life. You made sure we were okay even when you had so little. You taught us to pray for one another, to trust in God, and to remain strong no matter what life placed before us. Your love was selfless, your sacrifices endless, and your hopes for us unwavering. You always wanted the best for your children.
Your strength inspired us in ways we were still discovering, and yet we never imagined the day would come when we would have to live without you. You told us you were going home, but did not understand what you meant. We were not ready to let you go, and now the silence you have left behind, one we cannot fill. Your absence is deeply felt, but your presence lives on us in our values, our strength, and the love you planted in our hearts. We love you, Mom, always have and always will. Continue resting in perfect peace. We love you, Mama.
My name is Christine Waringa Ngozo, and the late Christine Waringa Njenga was my grandmother. Today I honor my grandmother, my Shosho, a woman who lived fearlessly and fully on her own terms. She was strong, outspoken, and unwavering in what she believed in. She loved boldly, stood firm in who she was, and carried a strength that shaped everyone around her. I admired her deeply for the free and purposeful life she lived. One of the many things my Shosho loved was her farm, a place she poured her heart, strength, and dedication into. She believed it would provide food for her and for all of us, and for many years it has. Most treasured memories are from the days when school closed, nilikuwaga nasomea Rombo, and I would pass by her home, where she made me warm tea and pancakes only she could make. I will not experience that anymore, or hear her tell us stories of her youth, or how she raised mom and her siblings, but I still consider myself fortunate to have shared such precious moments between my grandma and I. As a child, I remember the peremende she carried in her bag, the little surprises she gave us so effortlessly. Those simple moments, filled with warmth and love, are memories we will forever hold close. She loved us deeply, even through discipline and words that carried wisdom and intention. In her own way, she shaped who we are and planted values in us that will continue to guide us throughout our lives. Shosho was rare, strong, independent, true, and unforgettable. Though my heart aches in her absence, I find comfort in knowing that her spirit, her love, and her legacy will live on in all of us. Rest easy, Shosho. I'm forever proud to carry your name. Thank you.
Kuwasalimu kwa jina la Yesu. Habari za adhuhuri. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata ili kuweza kurudisha shukurani kwa sababu ya kazi hii ambayo imefanyika tangu mwanzo mpaka siku ya leo. Napenda tu kuwa kwa kifupi kwa sababu kaka yangu Samuel aliposimama ni kama aliguza sehemu zote ya shukurani ya maisha mwenda zake. Kwa hivyo nikaona kama amegawa sehemu kubwa ya zile shukurani ambazo nilikuwa nazo. So nafikiri kama umeshapewa shukurani, na kama nitarudia uone tu ni vizuri, kwa sababu ni vile tumeweza kufurahi na kuwa na moyo wa shukurani. Majina yangu kama vile imetajwa, amesema Monga, lakini hata mimi kama vile kakangu pale, ukienda ushtaki Monga sio mimi utanipata, kwa sababu pia majina yangu ya kitambulisho ni vile amesema kuna Terere, kuna upande mwingine ni Michael Mepukori. Katika neno la Mungu Luka mlango wa 17 mstari wa 15, Biblia inasema mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 17 inasema Yesu akajibu akanena, je, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? 18 inasema je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Bwana asifiwe. Napenda tu kusema hilo neno ni kwa sababu ya kutia muhuri umuhimu wa shukurani. Wakati unaposikia kuna mtu anarudisha shukurani. Yesu alitambua sana wakati aliponya wale wenye ukoma 10, yule mmoja aliyerudi Mungu aliweza kutambua sana kuja kusema shukurani. Version zingine za Biblia, hiyo kumtukuza Mungu ni kumpa shukurani. Kwa hivyo ninapoanza shukurani ni kwamba ni muhimu sana kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika. Shukurani za kwanza za dhati sana ni kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, ambaye isipokuwa yeye hata leo labda hatungekuwa hapa, hatungekuwa tunapumua. Namshukuru Mungu sana, apokee shukurani zetu za dhati, hata pia kwa ajili ya miaka ambayo alimjalia dada yangu huyu aliyelala. Katika mila na desturi za Afrika ni dada yangu wa baba mkubwa, lakini wazungu wananiambia nimuite cousin, ila najua ni dada yangu wa baba mkubwa. Mimi ni mkubwa wangu kwa sababu hata kwa umri nimeshangaa, nimeona ni rika ya mama yangu. Mama yangu alipumzika kama miaka 4 imepita na alikuwa na 73 years akipumzika. Kwa hivyo nikipiga hesabu naona ni rika moja na huyu mwenda zake, na sikudhani kwamba alikuwa na miaka hiyo. So namshukuru Mungu ni kwa sababu ya miaka hiyo 75 ambaye alitupatia kuweza kutangamana, kuishi na kushare mambo mengi na dada yangu. Shukrani za pili ni kwa mzee anaitwa Kang'ethe ambaye ni landlord mahali dada yetu alipokuwa akikaa, pamoja na tenants wale wa mahali pale, kwa sababu jambo hili lilipotufikia aliweza kutupatia venue ya kufanyia kamati mahali pale. Na unajua plot ni mahali pa biashara, umeweka wapangaji pale na hawakuweza kusumbuliwa na mikutano tuliyokuwa tukifanyia pale. Kwa hivyo majirani wa dada yetu pale pamoja pia na mzee huyo landlord Kang'ethe pamoja na jamii yake, tuna shukrani tele sana kutoka kwa familia. Wengine ambaye shukrani zetu ziwafikie ni majirani wa eneo hili, marafiki na zaidi kanisa. Kuanzia siku ya kwanza kanisa liliingilia kati. Unajua kati kama ule huwa unahitaji msaada hata wa kiroho kuliko wa fedha. Wakatufariji, wakatutia moyo tulipokuwa tukikutana pale nyakati zote na siku zote. Na unajua msiba huu umeenda muda mrefu, tumeomboleza kwa muda mrefu, walikuwa wanapatikana kwa kuweza kutunenea neno la matumaini, neno la faraja. Kanisa, pokeeni shukurani zetu. Watu wengine ambao pia na shukurani zao ni wale wamama waliokuwa wakipika.
Bwana Yesu asifiwe. Ile heshima tutapeana dakika hizi ni kwamba tutaita wachungaji waje hapa mbele waweze kuombea hii familia, wawatakie mema, wawatabirie mema, na tunaenda maeneo ya makaburini. Kwa hivyo familia wanaweza simama hapo, naweza simama hapo, karibia hapo familia, simameni tu hapa wote. Wachungaji waje hapa tufanye maombi. Basi wachungaji wetu, haya, familia wanakaje? Haya, tunapata nafasi wachungaji wawili wafanye maombi kwa ajili ya familia, kuombea familia, kuwatabiria maisha yaliyobaki. Mungu awe na wao, pia wasiwe na wasiwasi. Mwenda zake amekaribishwa kwa Mungu, na iliyobaki sasa ni wale wako hai wapige hatua sana, wawe na neema ya Mungu. Kwa hivyo tuko na King'ori, tuko na Ng'ethe, karibu hapa. Reverend King'ori, anza, alafu Ng'ethe amalizie. Tunaweza tukainua mikono kiasi, na naomba hawa wachungaji wanaombea watu peke yao, naomba na nyinyi msimame, na wachungaji wengine ambao hawajatajwa kuimba watasimama nyuma ya watu. Wachungaji wetu wote, mareverend wetu na mapasta, kaa nyuma ya hao watu, inua mikono yako, na wale ambao nimewataja kwa majina.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe Baba. Ukasema wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane, ukajipa na kujilimbikizia sifa hizo. Na leo ndio kazi imeanza, na kwamba leo Katika nyumba hii kumepatikana mahitaji ya ufalme wako. Wanadamu wanaweza wakaja leo, lakini wasije siku nyingine. Ninaikabidhi jamii hii mikononi mwako. Wanakwenda kupata shule, darasa la kwanza la kujifunza kuishi bila mama. Naomba neema ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ianze pamoja na wao. Washike. Yawezekana lugha ni ngumu, haiwezi ikaelezeka hata kwa Kiingereza hali wanayoipitia. Maswali wanaojiuliza hayawezi yakajibiwa leo, lakini mbingu isimame na wao. Wanadamu wanaweza wakawaahidi mengi, lakini wasitimize. Ila nakusihi kwa jina la mwanao Yesu, Baba, anza vita hii na wao, wapiganie ni watu wako, tembea na wao ni watu wako, mahitaji yao yanakuhusu, lugha hii unaijua, neno lako linasema nini juu ya hali hii? Naomba ukalitimize, maana maandiko yanasema wewe unaliangalia neno ili ukalitimize, na kwa sababu tuna mwanzo wa hitaji hili, litimize neno lako juu yao. Wapiganie mwana wa Mungu uliye hai, lisiwavuruge akili, pasiwepo na maroho ya kurejelea yakavaa mwili wa mama yao yakaja kwa kuwatishia na tewatenganisha kama mbingu ilivyo mbali na nchi. Mungu wa majeshi ya mbinguni, tumemruhusu dada yetu akalale kwa amani, asiturejelee katika mfumo wa roho. Baba, ninakataa na kuwatenganisha. Hakuna ushauri anaweza akawashauri, hakuna vita anaweza akawapigania, hataweza kuwalimia tena, hataweza kufanya kwa ajili yao, hana msaada anaweza kuwasaidia. Hivyo Mungu, ninaomba tunapomuaga tukupishe wewe Mungu, usimame na watoto, uwatetee watoto, lala na wao Bwana wa majeshi, simama na wao Mungu wa majeshi. Kuna siku za uhitaji, mfalme mwema, wapiganie na uwatetee kwa jina la Yesu.
Tunaendelea kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, takatifu wa watakatifu wa watakatifu, wewe unaishi na kutawala siku zote. Mchana wa siku ya leo tunapenda kuinua jamii hii mikononi mwako. Ni kweli kwa muda huu ni mgumu kwao, lakini wakati Baba umeshuka unatenda mambo makubwa, na ndiposa Mfalme tunakuita ili Baba yetu tunapoenda kutamatisha kazi hii, Baba yetu ukawe pamoja na jamii hii. Tunaamini ya kwamba dada yetu alikuwa na nafasi katika familia, na wakati mwingine wanajiuliza itakuwa namna gani. Wewe Baba unayejibu kila swali, naomba Mungu ukashuke kwa jamii hii Baba, ukasimame pamoja na wao. Mungu wetu ukawape mahitaji yao, Baba yetu ukawapiganie, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea utukufu na heshima wakati unapoenda kuanza mwanzo mpya katika maisha jamii hii, katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa siku ya leo, Bwana wa mabwana, kama jinsi walivyompenda mama yao, kama jinsi walivyompenda shangazi yao, kama jinsi walivyopenda kazini yao, Baba wa milele, ninaomba sasa ukawatenganishe tunapoenda kufika mwisho, ili kusiwe kuna jambo litawasumbua, kusiwe kuna jambo litakuja kuwatatiza, wasije wakaona ndoto za usiku, wasije wakaona kivuli kinawatokea, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba wakaridhike na neema yako, wakaridhike na wema wako, katika jina la Yesu. Mchana wa siku ya leo, Bwana wa majeshi, tunapenda kuja kinyume na nguvu zote za adui, uwezo wote wa shetani, uongo wote wa shetani, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kinyume Na madhabahu yote ya adui ambayo inaweza ikasimama kinyume na jamii hii, katika jina la Yesu Kristo tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu akatawale jamii hii, akawatetee, akawapiganie, akawashike na mkono wake katika jina la Yesu. Twawaacha mikononi mwako jioni ya leo, tukiamini kwamba Baba yetu umewatenda mema, na ni kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu tumeomba na kushukuru.
Tuendelee kuamini neno la unabii kwamba Mungu ambaye amemleta Christina katika maisha haya ndiye alimtoa, lakini kuna neno la mwisho la maombi na limeandikwa kwa kitabu hiki. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako. Maana yake baba akiwa kwa familia, yeye ni mlima kama Kilimanjaro, ndio mfalme, na mama akiondoka, ambaye alikuwa msaada kwa familia, akiondolewa, atabaki nani? Atabaki yule Mungu aliyeumba dunia awe na hii familia. Kwa hiyo maombi yetu kwamba Mungu aliyewapa shosho wenu au mama yenu ataendelea kuwa na nyinyi. Tuendelee kumshukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa kutukabidhi hiyo familia, watoto wake wote, na ninakushukuru kwa sababu kwa neno hili mama amepumzika na ameenda mahali mlipatana, na ya kwamba hata sasa familia hii tunaiacha kwa mikono yako wewe Mungu mtakatifu, wewe Roho Mtakatifu, wewe Bwana Yesu, kama Mungu abariki na familia kwa mikono ya Mungu wabariki, walinde, pigana na maadui zao, wategemeze kuanzia sasa. Nimeomba baraka za Mungu ziwaendee kuanzia leo na milele kwa maisha yao, tuseme amen. Basi naomba wakati wa kuenda mahali pa makaburini, naomba watu wa kubeba hili jeneza, wachungaji wetu watakuwa mbele kidogo, alafu wachungaji wetu watakuwa hapa mbele kidogo, wachungaji wetu watakuwa hapa mbele kidogo, na mwili wale wanabeba mwili wajaribu kubeba, na tafadhalini tuendelee. Familia watakuwa nyuma, watakuja nyuma.
Ni ya hapa makaburini, kuna ile ya hasi tunatumia.
All right. Haya. Wachungaji.
Tukimaliza tutarudi tu hapa kwenye viti vyetu ili tuweze kupata lunch, na kamati tutaivunjia pale kwa ndugu yetu Roho. Tuende kukutana huko kamati ya mwisho.
Kuna pasta njao hapo, kuna pasta mwingine hapo. Oh, naomba uombe.
Tuweze kuomba, tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwema, tunakuinua, tunakuabudu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako na kwa ukuu wako Bwana. Asante ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia tulipoianza ibada hii, na sasa tunapoenda kuitamatisha Mwokozi, tunazidi kuitisha neema yako Izidi kuitisha nguvu kutoka kwako Bwana. Familia ukazidi kuwasimamisha, kuwatia nguvu na kuwatia moyo, kuwafariji kwa neno lako Bwana. Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu yote yatendeka kwa mapenzi yako, na ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Basi baada ya kufanya maombi, tunataka tuwe na neno moja. Kazi yetu ni kusindikiza mwili, kuipatia heshima yake. Roho yake haiko hapa, na kwa sababu hiyo naomba jeneza liweze kuteremshwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Naomba hizo vitu vitolewe. Wakati wanapoondoa hizo vitu, naomba wachungaji wapewe nafasi baada ya hizi vitu kutolewa, wachungaji walio karibu na hata na baadhi ya viongozi wa kanisa kama wako waweze kupata nafasi kuwa wa pili kutupa udongo. Hebu wachungaji wawe na udongo, wachungaji wapewe nafasi. Kikundi cha pili ya baada ya kutupa udongo ni viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, na hata kama kipindi hiyo pia tunawapa na viongozi wa serikali wawe tayari kabla hatujapatia familia. Kwa kuwa imempendeza Mwenyezi Mungu kujitwalia roho ya mtumishi wake Christine Warenga toka maisha haya. Neno la Mungu nasema wazi, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikiandika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Na sasa tuko tayari kusema, Warenga, wewe ni mavumbi, tunakurudisha katika mavumbi. Mungu atakufufua siku ya mwisho. Baada ya watumishi wa Bwana, kulikuwa na wazee wa kanisa kama wako, kulikuwa na viongozi wa serikali kama wako, waweze kuweka nafasi yao, waweke udongo. Wazee wa kanisa, viongozi wa serikali waweke udongo. Wazee wa kanisa, viongozi wa serikali waweke udongo. Na baada ya hawa wazee kuweka udongo, sasa ni familia. Familia, baba, ndugu, jamii, ndugu zake wapate nafasi ya kuweka udongo. Wazazi, ndugu, watoto, watoto wa mama waweke kuweka udongo. Wimbo ukiendelea. Asanteni. Sasa familia wanaendelea kuweka udongo. Mungu awafariji mnapoweka udongo. Familia wanapoendelea kuweka udongo, basi wapewe udongo, wapewe udongo namna hiyo. Asante sana. Mungu awafariji, Mungu awapiganie, Mungu awape nguvu. Ukishaweka udongo, Mungu akubariki. Unapoweka udongo, Mungu akubariki. Asante sana. Familia wanapoendelea kuweka, watoto wanapoendelea kuweka udongo, mama zake wakubwa na wadogo na baadhi ya jamii wanaendelea kuweka udongo. Hiyo familia ya Kashero ni wengi sana, wapewe nafasi ya kuweka udongo, waendelee, wajukuu, watoto na wale wengi. Naona mama zake wakwe na wengine, tafadhali waweke udongo.
Wakati wanajiandaa kuweka udongo, hii familia ni kubwa, bado waendelee kuweka, marafiki pia waongezeke na marafiki pia waweze kutupa udongo. Tukiendelea kufanya hivyo, mama zake, ndugu zake, marafiki waendelee kuweka udongo. Alafu nitoe ruhusa sasa watu wote waweze kutupa udongo. Haya, sasa marafiki wote tuweke udongo na vijana muendelee. Asanteni sana. Watu wasaidiane tafadhali, watu wasaidiane, hii udongo yote lazima iingie hapo. Watu wasaidiane kuweka udongo.